Sasa ni siku 5 tangu Cyrus Jirongo akufe kwa ajali. Ni siku 5 tangu Cyrus Jirongo akufe kwa ajali, na Wakenya bado tunauliza maswali, tunauliza maswali kwa sababu ile mambo ambayo ule driver aliongea, driver wa Climax, ile mambo aliongea ilikuwa mambo ya kuzusha maswali. Hata ni heri angenyamaza, lakini ile mambo alitamka huyo driver, hiyo mambo imezusha maswali mingi na bado tunauliza maswali kama mpaka leo. Tunataka kuuliza hii ajali ilifanyika namna gani? Tunataka kujua hii ni ajali ya ukweli ama huyu mtu aliuawa mahali pengine na ajali ikakuwa stage managed to cover up the murder. Tunauliza maswali. We want to know if this is a genuine accident. We want to know if this one is an accident. We want to know. Tunataka serikali tuambie, tunataka DCI watuambie, tunataka Inspector General Police atuambie, is this an accident? Did Jirongo die through an accident or he was murdered elsewhere? Then he was taken on an accident scene to cover up the murder. Kenyans are asking questions, we are asking questions, we want to know. Na leo tunaona pia wamepostpone nini postmortem. Why the postponement? Tunataka kujua kwa sababu huyu mtu kama alikuwa hapa Karen, Oasis Karen, how did he na kutoka Oasis Karen he was supposed to go to the house at 11 p.m., at 11 in the night. He was supposed to go to the house. He was not supposed to go to Naivasha. If he was supposed to go to Naivasha, he would have told his family. He never goes anywhere without informing his family that nitatoka hapa niende hapa. He never does that. He has never done that. Alipatikanaje Naivasha kutoka Karen? How did he reach Naivasha? Tunauliza maswali. Hii basi ya Climax haikuwa na passengers. We have not seen an account from the eyewitnesses. Tunaonanga ajali ikifanyika, hata imefanyika jana, ajali imefanyika jana ya Easy Coach. Tukaona waandishi wa habari wanahoji watu hospitalini, wanahoji watu kwa scene of accident, watu wanatoa, watu wanasema vile waliona, vile ilifanyika. Mbona hii ya Jirongo, it is only somebody called Githinji the driver. Githinji the driver is the only person who was on the scene. He is the only person who witnessed the accident. Nobody else witnessed it. Ati ni yeye tu peke yake. Ana amebeba passengers 65. 65 passengers. Out of 65 passengers, we have not seen anybody talking and saying, indeed, we were in that bus and there was a collision. We have not seen even one person. Kwani hii basi au passengers walikuwa majini wakaevaporate wakaingia kwa hewa, eh? Au passengers walikuwa upepo, wakaacha Githinji peke yake drive on the scene of the accident. Yeye tu peke yake ndiye anatuambia vile ilifanyika. Huyu Githinji ambaye ana address press conferences amefurahi aliua Jirongo. He is very happy he killed Jirongo. Anasema ati niliokoa watu 65 nikaua mtu mmoja. Hao watu 65, bwana Githinji, wako wapi? We want the police to tell us. There is more in this accident. There is more than meets the eye. Tunauliza maswali. Basi ya kutoka Nairobi Climax, basi za kwenda Western, basi za kwenda Western kutoka hapa Nairobi, basi ya ine kama ni usiku, basi ya mwisho inaondoka saa 4 usiku. Kama Climax imetoka Nairobi saa 4 ya usiku, saa 9 asubuhi bado iko Naivasha. Climax ikitoka Nairobi saa 4 usiku, saa 9 asubuhi bado iko Naivasha. Inafaa ikuwe iko huko Kakamega, iko huko past Kisumu, bado iko Naivasha, bado iko Naivasha. Ama huyu driver alikuwa anaendesha 1 kilometer per hour, 1 kilometer per hour. Ni nini ilifanyika? We want questions. We want people cannot die in this country like that. Na tunasema, tunapitisha tu, tunasema it is an accident, it is an accident. Hii gari ambayo Jirongo alikufa ndani, Mercedes 3 E380, Mercedes E380 huwa haibondeki hivyo. This is the second accident hapa Kenya ya Mercedes. The second.
Ile ya kwanza ilikuwa ya Gakuru, ule alikuwa governor wa Nyeri County ambaye alikufia hapa Thika Road. That was the first Mercedes in Kenya to have an accident. Na hii ndio ya pili. Hata watu wenye wanatengeneza Mercedes, wenye wanatengeneza gari ya Mercedes wanashangaa, hatujawahi kuona Mercedes ikiwa na accident inakuwa na impact kama hii. Gari ambayo iko na sensitivity mingi. Tunataka kujua how did Cyrus Jirongo die in an accident? What happened? We are still asking questions. Where are the CCTV cameras? CCTV cameras ziko wapi? CCTV cameras kule Karen, kwa ile barabara ya kwenda hivyo Kinoo, kwa ile barabara ya Limuru, there are CCTV cameras. CCTV cameras kwa zile petrol station ambazo tunaambiwa aliingia kwa hii petrol station. Where are the CCTV cameras? Leo hii security ambao walikuwa kwa ile petroli ambayo Cyrus Jirongo aliingia ndani na akatoka, security wanasema hakukuwa na jam, na driver Kizinji wa Climax anasema kulikuwa na jam, na security wa hiyo petrol station wanasema hakukuwa na jam. People should not die in this country like that. Then we just push it under the carpet, tunasema ilikuwa accident. This is not a normal accident. We want to know what happened. We want to know whether there is foul play in Jirongo's death. We want to know whether there is foul play, and we want to know who is involved. Who is involved in Jirongo's death. Kwa sababu kuna gaps mingi. There are a lot of gaps. Na tumeona wale watu ambao wamefanya forensic experts wametoa ripoti yao jana, wakasema hii gari impact yake iligongwa kutoka nyuma. Polisi hawakuwa wametuambia hiyo. Police did not tell us. Forensic experts wamesema jana, kulingana na investigation yao, hii gari impact yake ilitoka nyuma, iligongwa kutoka nyuma, kutoka nyuma, iligongwa kutoka nyuma. Polisi mbona hawakutuambia hiyo? Mbona hawakutuambia hii gari iligongwa kutoka nyuma? Mbona hawakutuambia? Kitu ingine, mbona gari ambayo inatoka kwa petrol station ina join highway inaweza kuwa na speed, inagongana, inakuwa na impact kama hiyo? Gari ambayo it has just left a petrol station and it is joining a highway inaweza kuwa na impact kama hiyo. Tunataka polisi wafanye uchunguzi. We want investigations. Ikiwezekana hata walete Interpol. We want to dig deep. We want no, nini, all stones to be turned, tujue how this accident happened. We want to know how Jirongo died. Kama ni ajali, tutakubali ilikuwa ajali. We want to know what happened. We are still waiting for answers and we shall not keep quiet mpaka tupate majibu. Asanteni.